Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Nyumba ya Misukule. Na katika sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo Mzee Kambangwa akafunga safari kumfuata Mama Glory. Je, nini kitaendelea huko? Basi karibu. Kumbuka simulizi hii ninayokusimulia inaitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Naam. Mama Glory baada ya kuwasili kwenye nyumba waliokuwa wameipanga, furaha na tabasamu vilimjaa. Moyoni alijua wazi ufunguo alioupata kutoka kwa Mzee Kambangwa utamsaidia kupatikana kwa binti yake. Aliiwaza kauli ya binti yule kimaajabu, akimwamrisha kumweleza Mzee Kambangwa juu ya kufungua chumba kile kilichofungwa kwa muda mrefu, ndipo ampate binti yake tena akiwa hai. Basi alijikuta mwenye furaha sana, alifurahi mno Mama Glory, alifurahi sana. Mama Glory hakutaka kupoteza muda, akafungua mkoba wake na kuanza kupekua kutafuta zile funguo. Akafanikiwa kuzipata funguo mbili, ikiwemo ile yenye hazima pamoja na ya kufungulia mlango mkubwa kuingilia ndani. Akafungua mlango wa kuingilia ndani, akamwacha mwanae nje hapo. Mama Glory akazianza hatua za kuingia ndani humo. Kulikuwa kumepoa sana na kufanya hata mwangwi wa nyayo zake alizozivalisha viatu kuweza kusikika. Upande wa pili, Mzee Kambangwa aliendelea kukanyaga mafuta kumwahi Mama Glory kabla hajafungua ule mlango. Alihisi kabisa mama huyo atakuwa ndiye aliyechukua funguo ile ambayo ndiyo kinga ya maisha yake, kutokana na maelezo waliompa siku ile kwamba kuna binti aliwaamuru ule mlango ufunguliwe. Mahali penye kikomo cha mwendo wa kasi kilomita 50 kwa saa, wala hakujali. Aliendelea kukanyaga mafuta, ilizidi mara mbili wa kikomo cha mwendo kasi huo. Askari kadhaa walijaribu kuisimamisha gari ya Mzee Kambangwa, hasa pale alipomulikwa na tochi za barabarani na kuonekana mwendo wake si wa kawaida. Mzee Kambangwa hakujali hatari ya kukamatwa na askari hao kuliko ile hatari iliyopo mbele yake kwa kufunguliwa kile chumba. Akawapita kama upepo wale maskari wa barabarani. Kitendo kile kiliwakasirisha sana askari na walichukulia ile ni kama dharau kwa jeshi la polisi. Hapo ndipo maamuzi magumu yakaingia kichwani mwao. Kwa kuwa askari hao walikuwa ni wengi, hivyo wakagawana. Wengine waliendelea kubaki pale kuweza kuzuia gari zingine zitakazoendana kinyume na utaratibu. Lakini wawili bila kuchelewa wakadandia kwenye pikipiki yao kubwa yenye uwezo wa kusafiri masafa marefu, wakaanza kuifukuzia gari ya Mzee Kambangwa. Mzee Kambangwa akiwa haelewi hili wala lile, akaendelea kukanyaga mafuta na mshale wa kasi ndani ya dashboard ya gari yake ulizunguka na kufika mwisho. Sasa alamu ya hatari ilianza kulia ndani ya gari hiyo. Mzee Kambangwa hakujali, alichojali ni kumzuia Mama Glory asifanye lile aliloamua kukusudia. Na kilichomfanya ongeze kasi kiasi hicho ni kile kitendo cha kuitafuta simu ya Mama Glory, lakini kutokuwa inapatikana. Askari bado nyuma yake waliisakata pikipiki kumfuatilia Mzee Kambangwa, huku mara kadhaa wakisikika wakiwasiliana na askari wenzao waliopo mbele waweze kuzuia gari ya Mzee Kambangwa kwa kuwapatia maelekezo ya aina ya gari hiyo. Mzee Kambangwa yote hayo hakuyajua, aliendelea kusaga lami huku akiomba asikutane na foleni barabarani. Upande wa Mama Glory sasa aliufikia ule mlango wa kile chumba, akatoa funguo. Mama Glory alikuwa akitetemeka sana, akaishika kufuli na kuanza kutumbukiza ufunguo ule. Kwa kuwa mikono yake ilikuwa ikitetemeka, hivyo alishindwa kulengesha shabaha ya ufunguo ndani ya kufuli. Ukamdondoka ufunguo huo na kudondoka chini. Naam, Mzee Kambangwa kwa upande wake aliendelea kukanyaga mafuta kwa mwendo ule ule wa hatari, lakini siku zote mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Katika hali asiyoitegemea, Kambangwa akakutana na foleni, ikambidi apunguze mwendo kuweza kusimama kwenye foleni hiyo. Alipotazama mbele na kuona foleni hiyo ni ndefu mno, ikambidi atafute njia mbadala. Zilipita takriban dakika 5 ndipo akaamua kutoa gari lake nje ya barabara kuu baada ya foleni kusogea kidogo. Akalipaki, akazima injini na kufunga vioo vyote. Akashuka kwenye gari na kuiloki milango kwa funguo. Akatazama mbele, ndipo alipomwona dereva bodaboda akiwa amepaki pembezoni mwa barabara. Mzee Kambangwa akanyoosha mkono kumwita dereva huyo, lakini kabla hajanyanyua hata Hatua moja, ghafla askari wawili wakiwa katika pikipiki wakamfikia na kumweka chini ya ulinzi. Mzee Kambangwa akiwa ametaharuki pasi na kujua amefanya kosa gani, mara gari nyingine ya askari ikafika eneo hilo. Wakashuka na kwenda kumdhibiti kwa kuifunga mikono yake kwa pingu. Nimefanya nini jamani? Alizungumza Mzee Kambangwa akionyesha hana lolote analolifahamu kuhusiana na kukamatwa kwake na askari wale lukuki. Mpumbavu sana wewe. Unajifanya unataka kushindana na serikali, si ndio? Tunakusimamisha wewe alafu wewe hutaki kusimama. Askari mmoja kati ya wale wawili walioshuka kwenye pikipiki aliongea huku akisindikiza na makonde ya nguvu yaliyotua kwenye mgongo wake ili kupunguza hasira zake. Mpelekeni kwenye gari. Askari mwingine pia kutokea kwenye pikipiki ile akazungumza huku akimsindikiza na teke la makalioni Mzee Kambangwa. Mzee Kambangwa hakuwa na namna kujitetea, akasalimu amri. Wakampandisha kwenye gari yao na safari ya kumpeleka kituoni ikaanza. Mzee Kambangwa akiwa kwenye gari hiyo ambayo iliandamwa na foleni za hapa na pale, kichwa chake kilikuwa kinawaza mambo mengi sana, na kubwa zaidi ni hatima ya maisha yake. Je, itakuwaje endapo mlango ule utafunguliwa? Hilo ndilo swali lililomsumbua kwenye ubongo wake Mzee Kambangwa. Akili ya haraka haraka ikamjia kichwani mwake na ilikuwa ni lazima atafute msaada kuweza kuokoa maisha yake. Akamtazama askari mmoja aliyesimama pembeni yake, akamgusa na kumpa ishara iname. Askari akainama. Unasemaje? Naomba unitolee simu kwenye mfuko wangu huu wa suruali. Kuna mtu muhimu sana nataka kuwasiliana naye. Alizungumza Mzee Kambangwa huku akionyesha sehemu ya kulia mfuko wake wa suruali. Aise, unaleta utani? Huruhusiwi kuwasiliana naye yote kwa sasa. Naomba unisaidie afande. Nisaidie nikusaidie. Jibu hilo kutoka kwa askari huyo wala halikumpa shida kutambua askari huyo alimaanisha nini. Alitabasamu kabla ya kuzungumza. Usijali. Huko huko utakapoitoa hiyo simu kuna msaada pia, kwa hiyo usiwe na shaka katika hilo. Alizungumza kauli hiyo Mzee Kambangwa iliyomfanya askari yule afurahie. Bila kupoteza muda akauingiza mkono wake ndani ya mfuko wa suruali alipokuwa ameelekezwa na kuanza kupekua ndani ya mfuko huo. Akatoka na simu pamoja na noti za pesa nyekundu nyekundu ambazo kwa mahesabu ya haraka haraka zilikuwa mbili. Akamtazama Mzee Kambangwa usoni. Hiyo pesa ni yako. Mimi na shida na simu tu hiyo. Mzee Kambangwa alizungumza kumwambia askari yule. Askari alitabasamu na bila kupoteza muda akaziingiza pesa zile mfukoni mwake na kubakiwa na simu mkononi. Haya, niambie boss, nini tufanye kwenye simu? Askari alizungumza huku akikaa chini kabisa alipokaa mtuhumiwa wao ili kuficha askari wenzake waliosimama wasijue ni kipi kinaendelea. Kuna namba nimeisave Side Mafia. Naomba nipigie huyo mtu, alafu niwekee simu sikioni niongee naye. Pasipo kuchelewa, askari alianza kufanya lile aliloamrishwa huku akizungumza kiutani utani. Huyu ndo Mafia wa kazi zako eh? Hapana. Hiyo Mafia sio hiyo ambayo unafikiria. Mafia hiyo ni kile kisiwa kilichopo pwani kupitia kijiji kimoja hivi kinaitwa Nyamisati. Kwa hiyo jamaa kule ndo kwao. Alizungumza Mzee Kambangwa huku akitabasamu, huku akimfanya askari yule aliyepewa hongo naye kuweza kutabasamu. Simu ikawekwa sikioni mwa Mzee Kambangwa. Mzee Kambangwa akatoa maelekezo aliyokusudia kuyatoa kupitia simu ile ya Baraka. Baada ya kumaliza, simu ikakatwa. Naam. Takribani mara tatu mfululizo ufunguo ule ulikuwa ukimdondoka Mama Glory. Alifanya vile mara zote, yani mara tatu, kuokota na kujaribu kuupachika tena kwa kufuli. Mtetemeko wa hofu kupitia mikono yake Mama Glory ndio uliokuwa ukisababisha yote hayo. Hakukata tamaa, Alijaribu tena na tena. Jasho lilimchirizika mwili mzima Mama Glory. Macho aliyatumbua barabara akiangaza kwenye kufuli lile ili kuweza kuona vizuri, kwani jua lilishazama kukaribia kuzama na ndani mule giza lilishaanza kutanda kidogo kidogo. Hakukuweza kuwa na mwanga kwa kuwa nishati ya umeme ilizimwa kwa muda huo, ikiwa ni tekelezo la umeme wa mgao. Kwa hiyo eneo hilo lote lilikosa umeme. Mama Glory kabla hajafanikiwa kufungua kufuli lile, alisikia mlio wa pikipiki nje ya nyumba hiyo. Mlio wa pikipiki hilo kazima. Mara akasikia sauti kutokea nje ikimwita kwa nguvu kupitia jina la mtoto wake kama wafanyavyo watu wengine pindi wanapomwita. Mama Glory! Mama Glory! Akasita kuzungusha ufunguo ndani ya kufuli lile, akabaki akisikilizia nje. Akasikia tena sauti ile, huku safari hii akisikia na vishindo vya mtu kukimbia. Mama Glory! Mama Glory hakujali, kwa haraka akazungusha ufunguo huo. Kule nje uliposikika mlio ule wa pikipiki, alikuwa ni kijana aliyepokea simu ya mzee Kambangwa na kupewa maagizo aweze kufika eneo hilo kumzuia Mama Glory asifungue mlango wa chumba cha siri. Kijana huyo alitambulika kwa jina la Side Mafia. Ni kijana wake wa karibu sana mzee Kambangwa, ambaye mipango yake mingi alikuwa akijua. Hata siri za nyumba hiyo na chanzo cha utajiri wa mzee Kambangwa alikuwa akiujua fika kabisa kijana huyu Side Mafia. Aliposhuka kwenye pikipiki na kumlipa pesa yake mwenye pikipiki hiyo, akapaza sauti akiita, huku akizipiga hatua za mbio kufuata ule mlango mkubwa wa nyumba hiyo. Akampita yule mtoto Gaspar aliyopo pale nje. Akaita tena mara mbili mfululizo, huku akiwa tayari ameshaingia ndani akiendeleza mbio zake kumwahi Mama Glory asiufungulie mlango. La haula! Naam, Side aliyatoa macho yake pima na mshangao mkuu ukamvaa usoni mwake mara baada ya kumwona Mama Glory akimalizia kufungua komeo la chumba hicho. Usifungue! Alipaza sauti kwa ukelele mkubwa sana huku akizifunga breki za mbio zake zile, lakini kwa kuwa kitendo hiko kilikuwa ni cha ghafla, akajikuta kidondoka chini puu. Mama Glory aligeuza shingo yake kumtazama kwa mshangao, kwani hakuwahi kumwona mtu yule na wala hakuwa akimjua. Akiwa anaendelea kushangaa huku akiumalizia kufungua komeo la mlango ule, hakuelewa ni kipi kilichoendelea kutokea kwenye mwili wake, kwani ajikuta amerushwa juu kisha kutua chini mita kama 5 kutokea mlangoni pale. Akazima. Side Mafia naye akiwa chini alipodondoka alibaki ameyatoa macho yake kutazama kiumbe cha ajabu kilichokuwa kikitoka ndani ya chumba kile, kikipiga hatua za polepole kuelekea uelekeo aliyokuwa yeye. Kilikuwa ni kiumbe cha ajabu sana. Mwili wake ulikuwa ukizingirwa na mabonge mabonge ya funza kila kona na kufanya gauni refu alilolivaa liwe na matobo matobo. Nywele zilikuwa ndefu mno, hata kucha zake zilikuwa ni ndefu pia. Alitembea hatua za taratibu kwa hatua moja moja, huku akidondosha funza kadiri alivyokuwa akizipiga hatua moja ndani mule. Side huku akitweta akajinyanyua pale alipodondoka na kuanza kukimbia huku akipiga kelele kuelekea nje. Lakini cha ajabu, mlango ukajifunga mba. Side akaufikia mlango ule, alipoushikilia kuweza kuvuta mlango kagoma. Alimaanisha umefungwa kwa nje. Akageuka huku akitetemeka kutazama kile kiumbe cha ajabu. Bado kiumbe kile kwa mwendo wa taratibu alizidi kujongea kuja upande wake. Kadiri kiumbe hicho cha ajabu kilivyozidi kujongea kuja upande wake, ndivyo Side Mafia woga ulizidi kumjaa. Ilibidi apige magoti kuomba msamaha, kukiomba kile kiumbe, huku akipiga kelele za kuogopa kifo. Nisamehe, nisamehe, usiniue, sina makosa. Sema chochote unachotaka, mimi nitakupatia, lakini usitoe roho yangu. Alizungumza Side Mafia huku machozi na kamasi vikiyatesa macho na pua zake. U na ni ku mbu ka. Kiumbe kile kilitoa sauti ya kukatakata iliyokuwa ikitoka kwa Mwangwi akiwa amesimama mbele ya Side Mafia. Side Mafia alitikisa kichwa kuonyesha hamkumbuki, huku akiendelea kumkodolea macho kiumbe yule asiye na tone hata la huzuni wa mwonekano. Ma Hadija au Ufilomena, mke halali wa Mzee Kambangwa. Kiumbe kile kiliendelea kuongea kwa staili yake ile ile kukatakata. Side akayatoa macho yake kwa mshangao, na hapo ndipo kumbukumbu za nyuma zikamjia kwenye kichwa chake. Sasa nimefanikisha zoezi lile, ila kuna tatizo. Side alikumbuka sauti ya Mzee Kambangwa siku nyingi nyuma akimwongelesha nje kidogo ya nyumba yake. Tatizo gani tena? Si umefanikiwa kufanya kama alivyokuamuru mganga? Alihoji Side Mafia akimtazama Mzee Kambangwa. Ndio, lakini mke wangu kashtukia kwamba nimetoa watoto wangu kafara. Aliongea Mzee Kambangwa akionyesha wasiwasi mkubwa sana. Kwa hiyo kama kashtukia tunafanyaje? Ananitishia kwenda kuniripoti polisi. Side Mafia alionekana kucheka, akatoa pakti ya sigara kwenye mfuko wake wa shati, akachomoa sigara moja kisha akaiwasha na kuipachika mdomoni mwake. Side, jamangwe, hebu acha masigara hayo, unajua hayo masigara sio mazuri. Mzee wangu, huwezi kunilazimisha kuacha kile ninachokipenda babu. Mbona wewe sikulazimishi kuwaua watoto? Unawaua kwa sababu ya utajiri, mimi nimekulazimisha? Tusiingiliane bwana kwenye starehe binafsi. Side Mafia aliongea kihuni sana huku akiendelea kuvuta pafu kadhaa za moshi wa sigara ile kifuani mwake. Mzee Kambangwa akatulia baada ya jibu lile kutoka kwa saiba wake yule. Sasa anataka kukushtaki polisi. Polisi wanauamini uchawi? Side, wanaweza kuja kupekua kwenye nyumba yangu. Wakipekua kile chumba, hapo ndipo msala utakapoangukia kwangu. Mzee Kambangwa alizungumza. Side Mafia alitulia kwa muda akiangalia juu kana kwamba kuna kitu anawaza, kisha akazungumza. Inatakiwa auawe na yeye kwa siri, tena haraka kabla jua halijazama leo. Alizungumza Side bila hata ya wasiwasi, kana kwamba kuua binadamu ni kitu cha kawaida sana. Mzee Kambangwa alishtuka mno na kumfanya ayatoe macho kwa mshangao. Kaka, unajua kuua sijazoea. Hivi tu nimetoa kafara wanangu, lakini roho inaniuma vile vile, na lakini nauhitaji utajiri. Hapana, mke siwezi kaka. Nitabaki na nani wakati mke ndio ndugu yangu pekee nilibaki naye? Aliuliza Mzee Kambangwa akitafakari ugumu wa kuua. Side Mafia alimtazama kwa jicho kali kisha akajinyanyua. Vipi tena? Unaenda wapi brother? Naona umeshaanza kunichawia wewe. Maji ushavulia nguo, sharti tuyaoge. Sasa unaleta huruma, mambo gani hayo sasa? Basi kaa chini tuzungumze. Sawa, mimi nimekubali tumuue. Alizungumza Mzee Kambangwa kwa unyonge sana. Side baada ya kuwaza hayo alitazama kile kiumbe cha ajabu mara baada ya kuyakumbuka yote hayo. Kiumbe bado alisimama mbele ya Side akisubiri neno kutoka kwa Side ya kwamba ameshamkumbuka au la. Side aliendelea kukumbuka. Bwana Side, silali wala sikai kwa amani siku hizi. Nikiwa peke yangu tu basi mke wangu ananitokea bila kuzungumza lolote kisha anapotea. Nisaidie, tufanyaje?
Maana mke wangu ananitokea sana. Side alikumbuka vizuri siku hiyo mzee Kambangu alipokuja mbele yake siku chache baada ya kumua mke wake na kumfukia uwani mwa nyumba yao. Inabidi turudi kwa mganga kule Mafia. Side aliendelea kukumbuka hadi waliporudi kwa mganga wao, na mganga aliwapa masharti ya kufukua mwili ule na kuuweka pamoja na watoto wake ndani ya chumba cha siri. Akakumbuka hadi mganga huyo alipowakabidhi kufuli na ufunguo wenye hazima na kuwaeleza wakafunge chumba kile kisifunguliwe milele. Hivi ndio hatima ya maisha yenu nyinyi wote wawili. Katu huu ufunguo usimpe mtu yoyote na wala sione mtu mwingine zaidi ya sisi wawili. Uweke ndani ya mfuko wa kushoto wa suruali yako ile nilokuambia huwa unaivaa kila siku bila kubadilisha. Ukifanya makosa tena, sitokuwa na msaada tena kwako, na nyinyi wote wawili sitokuwa na msaada. Na ukikosea masharti, utampoza mpaka rafiki yako. Neno utamponza hadi rafiki yako likajirudia kichwani mwa Side akiwa chini ya kiumbe cha ajabu akitweta kwa jasho, kamasi na machozi vikiwa ndio rafiki zake wa karibu. Hakuamini kama yale aliyokuwa akiyafanya siku zote basi leo hii vitamweka matatizoni. Alizidi kulia kwa kusaga meno akiomba msamaha wa dhati. Nisamehe. Nisamehe Mama Hadija. Nisamehe. Ushanikumbuka, eh? Kiumbe kile kikauliza. Side akajibu huku akiendelea kulia. Kulia huko hakukusitisha wala kumzuia kiumbe yule kuweza kufanya lile alilolikusudia. Alimmaliza Side pale pale kwa kutumia mikono yake. Habari za Side Mafia zikawa zimeishia pale. Naam. Donald, mume wa Glory, alifanikiwa kufika alipoelekezwa kama kituo cha kwanza cha kupumzika, ikiwa ni usiku kabla ya hitimisho ya safari yake aliyotolewa makusudi nyumbani kwake ili mkewe aweze kuliwa uroda. Maskini Donald hakulijua hilo. Alipokelewa na mwanaume mwenye umri wa makamo asiye na chembe hata ya tabasamu. Alifanikiwa kukabidhiwa chumba ndani ya hoteli moja iliyo na umiliki wa mzee Kambangwa. Hapa ndipo utakapolala mpaka gari itapofika kesho asubuhi kwa ajili ya kukupeleka kiwandani kupakia mzigo, aliongea mwanaume huyo huku akizipiga hatua kuelekea mlangoni kwa ajili ya kutoka ndani ya chumba hicho, lakini ghafla akasimama na kurejea tena, kisha akazungumza. Unahitaji chakula? Utapiga ile simu ya mezani. Ukipiga tu utaelekeza unachokitaka, aliongea yule mwanaume huku akimuonyesha Donald simu hiyo iliyopo mezani kwenye chumba hicho. Donald akakubaliana na maelekezo hayo baada ya kugeuza shingo na kuiona simu hiyo. Mwanaume huyo akaondoka. Donald alibaki mwenyewe ndani ya chumba kile akitafakari juu ya kutokupatikana kwa simu ya mke wake kwa muda mrefu sana. Alijaribu kuchukua simu yake na kumpigia mkewe kwa mara nyingine, lakini jibu lilikuwa ni lile lile, hapatikani. Alichukia mno Donald, alitamani aibamize simu chini kwa hasira. Huyu mwanamke ana nini mpaka zime simu? Alijiongelesha Donald akijiuliza maswali yasiyo na majibu. Alijinyanyua kitandani alipokuwa ameketi akaelekea kwenye dirisha la chumba hicho, huku bado akiendelea kumtafuta mkewe kupitia simu. Mara akasikia hodi kutokea mlangoni, akazipiga hatua kuujongea ule mlango, kisha akaufungua. Alikutana na mwanadada aliyevaa gauni fupi la zambarau lililoishia mapajani, huku upande wa juu likiwa limeshikilia matiti na kuacha mabega wazi. Dada huyo alitabasamu akimtazama Donald aliye kwenye bumbuwazi la kuzitazama sehemu zilizoachwa wazi za mrembo huyo. Mambo? Poa, poa, alijibu Donald kwa kigugumizi.
Mrembo alitabasamu kabla ya kumpita Donald na kuzama ndani humo. Alitembea kwa mwendo wa madaha sana akiwa ndani humo, huku akimwachia sehemu zake za nyuma zilizojaa si haba ziwe zinampagawisha Donald. Donald bado akiwa pale mlangoni aliendelea kumshangaa huyo mrembo aliyejiingiza chumbani kwake bila idhini yake. Naitwa Nancy. Wewe ni Donald, right? Mrembo huyo bado aliendelea kutamba ndani mule huku akizungumza kwa madaha sana akimsogelea Donald. Donald alibaki kimya akimshangaa mrembo huyo. Okay. Naona unanishangaa. Mimi nimeelekezwa na boss nije kukuburudisha, kwani kila mgeni anayeletwa humu na boss basi ni lazima apate kampani yetu. So naomba tujumuike pamoja leo. Aliongea mrembo kauli zilizomwacha kwenye mshangao mkubwa sana Donald. Hakuelewa kazi yake ni kulala na warembo au inakuwaje? Hakuelewa Donald, hakuelewa kabisa. Alibaki akimtazama mrembo huyo kwa hasira. Mrembo aliendelea kujipitisha pitisha mbele ya Donald huku akichezea chezea kifua cha Donald. Hebu jiheshimu binti. Donald aliongea kwa ukali huku akimsukuma Nancy aliyeangukia kitandani. Ha! Mbona hivi? Mimi nimeletwa na boss. Kama ulivyoletwa kwa kazi zako, na mimi pia nipo kazini, nalipwa kwa kulala na wewe. Kwa hupaswi kunizuia. Sikia binti, tena nisikilize. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi na sio uchafu huu unaoniletea wewe. Naomba utoke. Toka chumbani kwangu. Donald aliendelea kuzungumza kwa ukali. Nancy akabaki ameduaa akimshangaa Donald. Hakuelewa Donald ni mwanaume wa aina gani. Donald alikuwa kama mimi tu, ukiniletea upumbavu na kutimua. Unadhani kila mwanaume ukimletea letea makalio yako utampandisha hisia? Ulisikia wapi? Wengine tunajitambua bwana. Mimi ni Donald part 2. Naam, yule binti hakuelewa Donald ni mwanaume wa aina gani, kwani siku zote alipokuwa akipewa kazi hiyo hakuna ambaye alichomoka kwake. Sasa iweje kwa Donald? Alistajabika sana bidada huyo. Alimchukulia Donald ni mwanaume wa kipekee mno. Donald, Nancy aliita kwa upole. Donald hakuitikia, alibaki akimtazama kwa jazba akimsubiri atoke mule chumbani. Naomba tusaidiane kakangu. Mimi nipo kwenye kutafuta kakangu. Yaani kulala na wewe usiku mmoja tu kuna milioni 2 yangu inaingia. Naomba unisaidie basi, hata nilale humu bila hata kufanya lolote, ili mradi tu nionekane tumelala wote, ili nipate hizo pesa. Please, nisaidie kakangu. Nancy alizungumza kimasikitiko sana, moyo wa huruma ukamwingia Donald, akamruhusu binti huyo aweze kulala humo. Hakika hakujua hilo lilikuwa ni kosa. Huo ulikuwa ni moja ya mpango wa Mzee Kambangwa aliyepanga na watu wake ya kwamba wamtafutie Donald binti mzuri alale naye, pia waeke kamera kwenye chumba watakacholala, kamera zitakazoweza kuwanasa ili kusudi atumie video hizo kuwatenganisha na mke wake Glory pindi tu atakaporudi. Mzee Kambangwa alipania kumchukua mke wa Donald. Donald maskini Mungu hakujua lolote na wala hakujua alikuwa kwenye chumba kilichotegeshwa kamera. Alimruhusu Nancy aweze kulala. Nancy alifurahi kwa sababu alijua ni wazi atafanikiwa kuifanya kazi aliyopewa. Donald alinyanyua simu yake mezani na kupiga kipindi Nancy akiwa ameelekea bafuni kujisafisha. Chumba namba 209, leta wali maini. Nancy, na utakula nini? Utakachokula wewe. Nancy alipaza sauti kutokea bafuni. Okay. Leta wali maili sahani mbili pamoja na juisi ya parachichi. Aliagiza Donald kisha kakata simu baada ya kuitikiwa oda hiyo na kuambiwa kwamba ataletewa. Basi bana. Muda sio mrefu ilisikika hodi kutokea mlangoni. Ilikuwa ni wahudumu walileta chakula. Wakapitisha chakula hicho ndani na kukiweka mezani, kisha wakaondoka. Wakati huo huo, Nancy naye alikuwa tayari ameshamaliza kusafisha mwili wake, akatoka bafuni huko akiwa amevalia taulo, huku nguo zake amezishikilia mkononi. Akazipachika nguo hizo kwenye kabati lililopo ndani ya chumba hicho, Kisha akajisogeza kitandani na kuanza kujikausha maji mwilini mwake kupitia taulo lile alilokuwa amelivaa. Kwa makusudi kabisa alipokaa Donald, alizielekezea sehemu za nyuma za mwili wake zilizo wazi kabisa, huku akiendelea na zoezi la kukausha sehemu za mbele za mwili wake. Donald macho alimtoka pima akiukodolea macho mzigo wa Nancy ulio wazi kabisa kumwelekea yeye na kutikisa kwa sehemu hizo za nyuma mara binti huyo alipokuwa akihangaika kujifuta maji sehemu za mbele za mwili wake. Uzalendo ukamshinda ghafla Donald akajikuta akisisimka, na bila idhini yake Donald akajikuta ngoma imemsimama. Akili tena haikuwa yake Donald, aliongozwa na hisia maskini ya Mungu. Bila kuchelewa Donald alijisogeza karibu na Nancy alipokuwa ameinama akijifuta maji kwenye miguu. Akamkumbatia kwa nguvu na kumfanya Nancy ageuke akiwa tayari mikononi mwa Donald. Wakabaki wakitazamana, wakajikuta wakikutanisha vinywa vyao tayari kwa kubadilishana mate. Naam, simu ya mkononi iliyokuwa ikiita ndiyo iliyomshtua Donald kutoka kwenye usingizi mzito alioupata baada ya kupeana mautamu na mrembo Nancy. Alikurupuka Donald kutokea usingizini. Alipoangalia pembeni yake alimwona Nancy akizifuta pumzi za usingizi, huku macho yake yakiwa bado na usingizi. Akaangalia mahali pale simu ilipokuwa inaita, aligundua ni ya kwake. Akaichukua na kutazama, ilikuwa ni namba ngeni, lakini akaipokea. Hello? Alizungumza Donald akisikiliza sauti iliyotokea kwenye hiyo simu kama anaifahamu au la. Habari yako Donald? Sauti nzito ikasikika kupitia simu za Donald. Salama, Donald alijibu kimkato huku akiitafakari ile sauti. Mimi naitwa Stan. Nilipewa maagizo asubuhi na mzee Kambangwa kuwa utakuja kuchukua mzigo wa marobota. Sijui ndiye wewe Donald kama sijakosea? Ya, ndio mimi. Umefika wapi sasa hivi? Nipo hotelini hapa, nadhani ni hoteli ya mzee. Aha, sawa. Basi asubuhi utafuatwa na mtu. Si ushaonana na kijana hapo? Ya, ndio. Basi atakuleta huku kulipo na mzigo. Aya, asante sana. Sawa, kuwa na amani. Mtu huyo alizungumza huku akikata simu. Donald alimtazama Nancy aliyetaabani kitandani kwa usingizi, na alipogeuza macho yake kutazama saa iliyo ndani ya simu yake, aligundua kwamba ilikuwa ni usiku sana, kwani hiyo ilisomeka ni saa 4:19 usiku. Alipoangalia mezani, aliviona vyakula alivyoviagiza vikimwangalia kwa bashasha kweli kweli. Hapo ndipo alipokumbuka kwamba aliagiza vyakula hivyo ila havikuliwa. Badala yake alilevywa na penzi zito la mwanadada Nancy. Donald alijishtukia machozi yakimtoka akiwa kitandani pale pale, akiendelea kumwangalia Nancy. Yote hayo yalimjia mara baada ya kuzikumbuka ahadi kede kede alizomwagia mkewe za kwamba hawatotenganishwa zaidi ya kifo tu na hatomsaliti pindi wakifunga ndoa yao kanisani. Si hilo tu lililokuwa likimtoa machozi Donald, bali hata swala la mke kuiacha dini aliyozaliwa na kuikuta kwa wazazi wake na kuifuata ya kwake lilimliza sana Donald. Alijua wazi upendo alionao Mama Glory, ila shetani alisimama upande wake na kufanikiwa kula tunda jingine la nje ya ndoa. Alijuta sana Donald, alijuta. Alitamani aondoke muda ule ule, lakini hakuweza, kwani kulikuwa ni usiku sana. Akavisogelea vyakula na kuanza kuvishughulikia baada ya kuitambua njaa alionayo ilikuwa ni ya muda mrefu sana. Donald alikula hadi alipohakikisha ameshiba, akajitupa kitandani akiutafuta usingizi ambao hakuweza kuupata hadi kulipokucha.